Sasa tuje katika almuqarrabuna ila Allah. Ikiwa sisi Mwenyezi Mungu uko karibu na sisi, je, kila binadamu uko karibu na Mwenyezi Mungu? Naam, uko karibu na Mwenyezi Mungu, lakini si ukaribu wa mapenzi, ni ukaribu wa upelelezi. Ukaribu wa kupendwa na Mwenyezi Mungu wahitaji kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa karibu na yeye kimapenzi mpaka ujikaribishe kwake yeye. Ukijikaribisha atakupenda, na ndiye peke yake ambaye yeye hajawahi mtu kujikurubisha kwake yeye akamwambia mimi sina haja na wewe. Wewe waweza kujikurubisha kwa binadamu kwa kila aina, min kulli sunuf, kila njia, kila mbinu ukajipendekeza, lakini asikupende. Ukajikurubisha asikukurubishe. Tupige mfano tu sisi watu wa pwani, angalia namna tunavyojikurubisha, tunajipendekeza kwa viongozi wa serikali. Lakini ni nani kikweli ashawahi kukurubishwa ndani ya serikali mpaka tukawasema na sisi tumekurubishwa kama walivyokurubishwa watu wengine? Sisi ndo tutokao tukawa mpaka watu wakakatana wao kwa wao kwa ajili ya mtu ambaye kwamba la yusminu wala yughni min juu, mtu ambaye kwamba akiingia mwanzo angalia maslahi ya watu wake, haangalii maslahi yetu sisi. Mimi na wewe tukagombana kwa ajili yake yeye. Yeye akipata hatambui kwamba kuna watu waligombana kwa ajili yangu mimi. Hii ni tabia ya binadamu. Waweza ukajipendekeza, waweza ukajikurubisha, lakini natija usiifikie, na yeye akakukurubisha na akakupenda. Lakini haijatokea wala haitotokea katika maisha ya mwanadamu mtu ajikurubishe, mtu ajipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asipendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.